Mashuhuda wanaeleza jinsi wakina mama wa kijiji cha Matala walivyopoteza watoto wao pamoja na kupata shida katika kipindi cha kujifungua kabla ya changamoto ya kituo cha afya kutatuliwa kupitia mradi wa Kihewa kwa ufadhili wa shirika la KOICA chini ya shirika la World Vision Tanzania. Mradi huo ulienda mbali zaidi mpaka kufanya marekebisho makubwa ya miundombinu ya maji, jengo la mama na mtoto pamoja na vifaa vya matibabu katika zahanati ya Mang'ola Barazani na Bugeri katika wilaya ya Karatu tarafa ya Endabash na Lake Eyasi mkoani Arusha.
Hapo zamani wananchi walikuwa wanatoka mbali, kitongoji cha mbali. Kuna kitongoji kinaitwa Haidesh au kijiji cha nanili ya Mawega. Wanatoka kule au ukute kipindi mvua imenyesha, mama mpaka afike kituoni inakuwa imechukua muda mrefu. Wengine wanakuta mama au mtoto wanapoteza maisha kutokana na changamoto, pia ni umbali. Haya, changamoto nyingine barabara, mvua imenyesha, mama anashindwa kufika kituoni, basi unakuta anapata changamoto, anajifungulia labda nyumbani, mama au mtoto anapoteza maisha. Kwa sasa haina shida, tumepata huduma nzuri na vifaa, tutawasaidia wamama na watoto wafikapo kituoni.
Tumepata huduma karibu. Siku zote tunapata shida, ukisikia uchungu na yani unashindwa kufika zahanatini kwa sababu ni mbali, lakini sasa hivi tumepata huduma karibu, hata ukipiga simu unaweza kuja kuchukuliwa.
Kuzinduliwa ni kwamba sasa itaanza kufanya kazi. Kwa ujio wenu tumeitamani kijiji cha Matala kwa ajili ya jengo hili kuanza kufanya kazi. Asanteni sana.
Afya ya mama na mtoto itaimarishwa vizuri. Nafikiri huduma yetu pia itakuwa nzuri zaidi kwa sababu mazingira yetu yameboreshwa tofauti na ile mwanzoni, kwa sababu tuna maji mpaka kule leba, tuna bafu, tuna choo cha kuflashi. Kwa hiyo huduma itakuwa nzuri zaidi kuliko hata ile awali.
Piga makofi na vigelegele.
Ujenzi wa miundombinu tunaokabidhi leo imetekelezwa katika vijiji vitatu vya Matala, Bugeri na Mang'ola Barazani. Hapa tulipo zahanati ya Matala zimetumika milioni 98,181,138 kwa ujenzi wa jengo la mama na mtoto, ujenzi wa choo cha matundu manne, matundu mawili yakiwa na mazingira rafiki kwa walemavu, ujenzi wa choo cha matundu mawili kwa ajili ya wafanyakazi, ujenzi wa stendi na uwekaji wa tanki la lita 5,000 pamoja na kuunganisha maji kutoka kwenye laini ya maji ya kijiji kwenda kwenye tenki kwa ajili ya matumizi ndani ya jengo la zahanati, choo na kituo cha kunawia mikono. Sehemu ya pili ni Mang'ola Barazani, zahanati ya Mang'ola Barazani zimetumika shilingi milioni 37,104,584. Kwa zahanati ya Bugeri jumla ya shilingi milioni 22,026,540 zimetumika katika kujenga miundombinu.
Hamjachoka, hamjakata tamaa, hamkujalisha mazingira magumu ambayo yawezekana kwamba mlikuwa mnafanyia kazi. Tukiangalia eneo la Matala ni eneo ambalo liko pembezoni sana mwa wilaya yetu, lakini hamkuona kwamba ni jambo gumu kwenu. Bado mliendelea kujitoa kuona kwamba lengo lenu la kumsaidia mama na mtoto bado linaendelea kufanyiwa kazi na linakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nishukuru sana mradi na niombe sana salamu hizi wafikie wenzetu walioko Korea kwa namna ambavyo wanaendelea kujitoa si tu kwa idara ya afya, lakini hata kwa ajili ya huduma nyingine za kijamii ambazo bado tunaendelea kusikia kwamba mnaendelea kuzitekeleza.
Wadau wetu wa World Vision wanatekelezea miradi, lakini tukija kwenye swala la kusimamia ile miradi inakuwa changamoto. Kuna sehemu nyingine wametekeleza miradi, unakuta miradi ya maji, miradi ya zahanati, lakini usimamizi wa ile miradi kusema iwe endelevu inakuwa ni changamoto. Ni kuombe mwenyekiti na viongozi wengine ambao umeambatana nao msimamie miundombinu hii ambayo tumewekewa. Tusingoje tena World Vision ndo waje kusimamia, au imechakaa tuwaite tena wao ndo waje ukarabati. Hapana, ni jukumu letu. Kwa hatua waliofikia wametusaidia sana. Kwa hiyo vitu vingine na sisi wenyewe tuwe tunafanya ni tuwe tunajiongeza. Jamani, tumeelewana hiyo?